Omba msaada wa Roho Mtakatifu. Omba Roho Mtakatifu akusaidie katika kuwashuhudia wale ambao hawajamjua Kristo. Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, unipe, uniongoze, unisaidie niweze kulishuhudia neno lako kwa wale ambao hawajakujua wewe. Nakwambia mtu wa Mungu, mtu mmoja mmoja akifanya hivyo ndani ya kanisa, wow, kanisa litakuwa. Haleluya. Nakwambia kila siku tutakapofanya hivyo, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakwambia mwanangu, nenda ukamshuhudie yule, nenda ukamwambia yule habari zangu. Na utamwambia kwa ujasiri, na utamwambia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu kwa msaada wake, kwa uongozi wake, ataachilia nguvu ndani yako kwa ajili ya kuwaombea wale ambao hawajamjua Mungu. Haleluya. Roho Mtakatifu hutusaidia katika kuwashuhudia wale ambao hawajamjua Kristo. Haleluya. Kwa hiyo kila siku kanisa tuombe msaada wa Roho Mtakatifu. Unapoamka asubuhi, mwambie Roho Mtakatifu, nahitaji nikuzalie matunda ndani ya nyumba yako, nahitaji kukuzalia matunda ndani ya hekalu lako, nahitaji kukuzalia matunda. Na Roho Mtakatifu atakupa kazi ya kufanya unapokuwa kazini kwako. Atakwambia mwanangu, mwambie yule habari zangu, mwambie huyu habari zangu. Atakwambia jambo la kufanya, atakwambia, atakupa mbinu ya kuwavuta watu wake ambao wanateseka, ambao wanateswa na adui. Atakupa namna ya kuwaleta kwake. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu tutake msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia, ninawaambia kanisa la Mungu, tutakapofanya hivyo kila siku, kila mtu amechukua hili andiko, amechukua hili pointi, akaenda nayo kila siku, anaisimamia ya kwamba Mungu, ninapotoka mahali hapa asubuhi hii, kwenye kazi yangu nataka nikuzalie matunda, kwenye huduma yangu nataka nikuzalie matunda, kwenye utumishi wangu nataka nikuzalie matunda. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, kanisa la Mungu litajaa. Haleluya. Utakuwa na matunda ndani ya nyumba ya Mungu. Biblia inasema mti usiozaa matunda utakatwa. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu akiomba msaada wa Roho Mtakatifu, oh, nataka nikwambie utakatwa. Kwa nini? Kwa sababu una matunda ndani ya nyumba ya Mungu. Una matunda, umezaa matunda katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kila siku asubuhi simamia ile pointi. Mwambie Roho Mtakatifu, kwenye kazi yangu nipe uongozi, kwenye kazi yangu niongozi, nipe mbinu ya kufanya kazi, nipe mbinu ya Haleluya. Nakwambia Roho Mtakatifu, utakapoanza kudai msaada wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakupa mbinu ya kukuinua kwenye huduma yako. Roho Mtakatifu kila siku, kama ikiwa ni mwimbaji, Roho Mtakatifu ataachilia nyimbo mpya yenye upako itakayowafungua watu, itakayowahudumia watu. Haleluya. Kwa hiyo kanisa, tutake msaada wa Roho Mtakatifu katika kuwashuhudia wengine. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ule wa 27 hadi 35. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ule wa 27. Haleluya. Kwa aliyepata anaweza akanisomea chap chap.
Biblia inasema,
Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi Mtumishi wako Mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani
Ni ile ya kukutwa mnene mnene msitu ya kuogopa, maana chelewe itakipita. Hiyo haibakizi. Inabakia mpaka inakuwa cheti. Sasa ni vizuri tukubali kwamba Yesu tusiwe na tuwe wasafi, tumwombe Mungu uponyaji, tumwombe baraka, tumwombe tunayohitaji
yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie mapito yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote,
Ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri.
kwa mujibu. Yesu atusaidie.
ukinyoosha mkono wako kuponya,
Anasema kwa imani Ibrahimu
Ukinyosha mkono wako kuponya,
akajaribiwa.
ishara na maajabu vifanyike
ishara na maajabu vifanyike
kwa jina la mtumishi wako Mtakatifu Yesu.
Umefaulu au umefeli?
kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Hata walipokwisha kumuomba Mungu
Umefeli wewe.
Hata alipokwisha kumwomba Mungu,
mahali pale walipokuwa wamepakatikisika,
mahali pale walipokusanyika pakatikisika,
wote wakajazwa, wakajaa Roho Mtakatifu,
Jichunguze sawa sawa. Na kweli
wote wakajaa Roho Mtakatifu.
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
jitahidi kuongeza kuwe sawa sawa.
Wote wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaanza kulishuhudia neno la Kristo kwa ujasiri wote, wakaanza kulitangaza neno la Mungu kwa ujasiri wote. Hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tunajifunza habari ya mitume, tunajifunza jinsi mitume walivyoshuhudia watu habari za Kristo. Tunaona jinsi walivyolitangaza neno la Mungu. Kabla hawajaenda kulitangaza neno la Mungu, waliingia magotini kwanza, wakamwambia Mungu, tunahitaji msaada wako. Wakamwambia Mungu, tunahitaji usaidizi wa Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapotoka nyumbani mwako, mwambie, omba msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya! Omba msaada wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume, tunajifunza habari za mitume, tunajifunza kutoka kwa mitume. Uamsho wetu ulianzia pale kwa mitume. Haleluya! Na kama umeanzia pale kwa mitume, tunatakiwa tuone jinsi gani mitume walitenda vipi kazi, mitume walianzaje, walifanyaje kazi ya Mungu mpaka ishara na miujiza inatendeka, mpaka ishara na miujiza, watu waliopooza wanafunguliwa, watu waliofungwa na ibilisi wanafunguliwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, utakapotaka msaada wa Roho Mtakatifu, ukipita mahali watu watafunguliwa. Ukipita mahali kama kuna watu wamefungwa, wataanza kufunguliwa. Haleluya! Nataka nikupe ushuhuda.
Kwamba
Haleluya! Siku moja nilitoka huko, nilikuwa pale, nilitoka huko Arusha, kaenda kuwasalimia nyumbani.
hivi ukiambiwa hivi matusi yote yako
Nilienda kwenye harusi ya mdogo wangu. Haleluya!
sasa hizo ndio imani.
Nikafika nyumbani, nikafika kwenye harusi,
Mwana wa Mungu anaweza akajaribu utakuwa hivyo kweli.
kaona nakosa amani.
Unaogopa kusema ndio isije katokea jaribu kwako.
Sherehe nimejiandaa vizuri kwa sherehe. Haleluya! Nakosa amani kukaa kwenye ile eneo.
Washangaa.
Haleluya! Nakosa amani. Saa 10 nakosa amani, mpaka saa 11 nakosa amani.
Wana wa Mungu, tuna wakati mgumu
Kamwambia Roho Mtakatifu, nini hii?
Mungu atupe neema yake Amen.
Haleluya! Roho Mtakatifu akaniambia utoke mahali hapa. Nasikia sauti ndani yangu, toka mahali hapa, toka mahali hapa. Sherehe ya mdogo wangu na picha hatujapiga, ndio sherehe inaanza, nitoke.
Usijidanganye. Wanaobarikiwa hauta
Nikaitii ile sauti. Haleluya!
hiyo sikufichi iko.
Nilipoitii ile sauti nikatoka pale, nikatembea kama hapa na pale stendi.
Bwana Yesu. Bwana anataka yule ambaye amesimama mfano wa Ibrahimu wa leo, ambaye hana hofu wala mashaka, anaamini ahadi ya Bwana, kila alichosema Bwana.
Nikafika mahali kwenye nyumba fulani, nikajisikia niombe maji pale. Haleluya! Nilipofika pale kasema hodi, wakanikaribisha.
Mfano anasema hakuna
Wakati naingia hapa mlangoni, mtoto pale ndani akaanza kulipuka mapepo.
hapa duniani, baba, mama, nani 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 asiyepokea ya wewe unachukua
Haleluya! Kukanyaga tu ile eneo. Hey. Roho Mtakatifu